Leo tumefanikiwa kutembelea mazingira ya Chuo Kikuu cha Iringa na kuonana mashabiki mbalimbali wa mpira wa miguu wakiwepo wa Simba pamoja na Yanga, kuzungumza nao kujua wamepokea vipi kuondoka kwa kocha Mwinyi Zahera katika klabu yake ya Yanga. Lakini pia wengine tumeangazia uwezo na uchezaji bora ambao Mbwana Samata amekuwa nao katika kikosi chake cha KRC Genk katika upande wa mashindano ya klabu bingwa kule barani Ulaya. Jina langu ni Ezekiel Munuka, hii ni Sports Corner ya UoI TV.
Naitwa Adam Tony na ni shabiki wa Yanga. Kiukweli Yanga inanisikitisha sana japokuwa ni timu yangu na uchungu na hiyo timu. Ila ukiangalia mimi kauli sana huwa naipaga utata hiyo. Ya pili mimi kwamba kusema hata kama ifunga atakuwa anabaki. Mimi nachoona yani niliko nawaza. Yaani ukiangalia michezo yote unayocheza na kufungwa kufungwa kufungwa. Unaona? Sio uchezaji Yanga natuma hiyo. Natuma kweli kufungwa kufungwa kufungwa. Hata tunachoomba. Yaani wajaribu hata kubadilisha yule kocha. Hata kama akienda sio mbaya, jaribu kutafuta mwingine. Kiukweli kiukweli kama mimi kiwango cha Samata lakini kiko vile vile. Ila sema yani jinsi anavyocheza, unajua siku hazifanani. Leo unaweza kaa ni game lake lakini akaenda kwenye game siku nyingine game ikawa mtu mwingine, lakini kiwango kama cha Samata kizuri sana. Maana ukiangalia kule mazoezi ya kule kile anafanya hata mazoezi, yani anafanya mazoezi sio ya kukopa cha nini, anapewa kule kule. Lakini ukija hapa Tanzania, sisi wachezaji wa Tanzania hapa, wachezaji wa Tanzania wanakopi kutoka na mazoezi ya kule. Kwa hiyo kule anapewa ni idea moja kwa moja, sio hata na kukopi. Kwa hiyo yani kiwango lazima kiwe kizuri tu.
Tia Msafiri.
Kwa hiyo umeona ni jambo jema yeye kutolewa.
Na mimi kwa upande wangu sijadhani kama ni jambo jema au ni jambo baya, lakini kwa kuzingatia kwamba wanavyodai wao kwamba Yesu ndo alipewa hela za kusajili wachezaji na Yesu ndo kawasajili. Kwa maana hiyo kama wachezaji waliowasajili yeye hawafanyi vizuri, yeye ndo mwenye makosa. Kwa hata akiondoka ni sawa, maana kama angesajili watu wazuri singekuwa vibaya. Maana anawaondoa watu ambao ni bora, analeta ambao watu sio bora. Naona kipo sawa, lakini sio mtu ninayefuatilia sana mechi za nje, ila waga tu naisikia ile Samata kafunga, Samata anacheza na Liverpool leo hivyo. Kwa hiyo najua tu kama ni Samata ni Samagoli hivyo, ni mtu wa kufanya mambo mazuri, lakini si kwamba mtu ambaye nafuatilia kwamba anacheza anafanya.
Naitwa Zuhura.
Mshabiki wa timu gani?
Simba. Damdam. Of course kama mimi mshabiki wa Simba nimefurahia hiyo, ila sijafuatilia in deep, sijaingilia kiundani zaidi, kwa siwezi kujua wanajifikiriaje. Hivyo.
Kwa hiyo unaona kitu kizuri Mwinyi Zahera kufukuzwa.
Ndio.
Sasa kwa nini unaombea mabaya ya klabu ya Yanga?
Ni wapinzani wangu.
Kwa hiyo kufanya vibaya kwa klabu ya Yanga.
It is good. Yaani naona raha ni hatari. Yaani hata nikisikia imekufa ile timu nitafurahi.
Sawa, lakini pia kuna Mbwana Samata ameonekana anafanya vizuri sana kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Ulaya. Unakizungumziaje kiwango chake?
Kwanza Mbwana yuko vizuri, performance yake iko vizuri, in short, yani yuko vizuri na namwombea Mungu azidi kuwa vizuri. Naamini huko aliko anafanya vizuri na hata akija nchini kwetu anazidi kufanya vizuri. Big up kwake.
Mtazamaji wa UoI TV, haya yalikuwa ni maoni ya vijana kutoka katika Chuo Kikuu cha Iringa wakizungumzia kufukuzwa kwa kocha Mwinyi Zahera, lakini pia nini athari ambayo wataipata klabu ya Yanga. Lakini pia kwa upande mwingine tulizungumzia performance ya mchezaji Mbwana Ali Samata na klabu yake ya Genk. Na amini umepata kitu kizuri sana. Cha msingi usisahau kusubscribe, kushare na kucomment hapo chini. Jina langu ni Ezekiel Mwinuka wa Sports Corner ya UoI TV.